Mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi nchini DCI George Kinoti amekanusha madai kwamba idara hiyo inatumiwa na serikali kuwakandamiza baadhi ya wanasiasa. Weru Mwangi alihudhuria kikao alipokuwa DCI na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI George Kinoti amepuuzilia mbali madai kuwa idara yake inatumiwa kama silaha na serikali kukandamiza wanasiasa wanaopinga serikali.
Let's be honest, isn't it? Let's say somebody commits a crime and the only mitigation is to say the government is being used against this and this that person. Then when do we arrest and take to court? Let's be honest. When do we to court these people to court? Remember when we arrest somebody and we make up a case after investigation, so we take that person to court. Remember, when we take that person, we are the one to raise the Holy Book or the Holy Quran to swear that what we are going to say in that court is nothing but the truth before God. Are you together? So for anybody really to allege that, oh, we are being used for this on that is being in just a mitigation. We also know.
Kufuatia kauli ya kamanda wa polisi wa kaunti ya Kiambu Ali Nuno kuwa Juja ni kitovu kikuu cha mihadarati inayolenga wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT, Kinoti amesema serikali inafungua maabara kuu hivi karibuni iliyo na uwezo wa kisayansi wa kutatua kesi zinazohusiana na ulanguzi.
About that forensic lab, which is just about to be opened, is one where we can solve so many problems, not only drugs related, but quite a number of other. So there is nothing today we cannot solve. You can even see some of the cases which used to be told they cannot be solved, even 5 or 10. Today we actually demystifying mystery, even of 20 years, which do happen. It's simply because of science.
Swala la Juja kuwa kitovu cha walaghai wa mashamba, Kinoti amesema kuwa maafisa kutoka idara yake wanapokea mafunzo katika Wizara ya Ardhi yatakayowawezesha kutatua kesi ngumu mahakamani.
The investigators, when we go to battle it there in court, that you have simple people. We have men and women completely well trained in land, economics, I mean, physical survey and all that. Those are the kind of people we have taken from APS, KPS, the DCI. Today they are undergoing training through the Ministry of Lands and other relevant stakeholders, so that they become experts as far as the land is concerned, because I've seen it's a very big problem.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Juja, jina langu ni Weru Mwangi.